فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo na karibu katika kipindi cha Tano za Mtandaoni kutoka hapa Fadhakir TV, na huu ni muktasari wake. Aliyekuwa msanii wa Bongo Flava Tanzania na msanii wa maigizo Snura Mushi atangaza kuacha kazi hiyo na kumrejea muumba wake. Habari hii itasomwa nami Said Hassan tukiwa na ndugu yangu Omar Shehoza. Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ndugu yangu?
Tunamshukuru Jalali, alhamdulillah.
Mashallah. Na naona tumekutana katika kipindi hiki kizuri kabisa ambacho kipindi pendwa na watu, kipindi cha Tano za Mtandaoni.
Mashaallah. Naam.
Na miongoni mwa habari zetu za leo tutaanza na habari hii ambayo tumeipata ya ndugu yetu ambaye ni msanii, alikuwa ni msanii wa muziki lakini pia ni msanii wa maigizo, Snura Mushi ametangaza kuacha kazi yake ya sanaa za muziki lakini pia na sanaa za maigizo. Na ndugu yangu, hii habari wewe umeipokeaje? Hii habari ya huyu ndugu yetu kuacha sanaa za muziki na kumrejea muumba wake.
Hii habari nilivyoipokea, walillahi alhamdu, nilifurahi sana kwa sababu tayari mwanga umeshaanza kuonekana juu ya tasnia hizi ambazo zinachochea hasa katika upande wa maasi.
Na ndio.
Tukio hili limeweza kujirudia katika mwaka 2000 kama sikosei na 16, aliyekuwa king wa muziki wa taarabu aliwahi kuacha, lakini cha kushangaza alirejea kule.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema amefanya jambo zuri sana kwa sababu kuimba muziki hii ya Bongo Flava hasa katika dini yetu ya Uislamu haifai, kutokana na zimekuja hadithi nyingi na aya zinazosema kwamba haya ni maneno ya uongo.
Ndio.
Mtu anakuambia usiku silali na kuota wewe nikinywa maji na kuona kwenye glasi.
Oh. Kwenye glasi.
Kwa huo ni mtihani kweli kweli, hata mwenyewe unaona katika baadhi ya hadithi na aya za Qur'an.
Subhanallah. Na kwa hiyo inaonyesha ni kweli katika jambo hili ni kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa katika tasnia ya muziki, yani yanaimbwa ni uongo, ni kweli ambao unasambazwa. Lakini pia kuna maadili yale ambayo katika dini yetu ya Kiislamu yanakuwa sio mazuri kwa watoto pia kuangalia katika baadhi ya vitu ya klipu ambazo zina rushwa za muziki zinakuwa sio maadili mazuri kwa watoto.
Ni kweli.
Kwa hiyo huyu ameamua kumrejea muumba wake na kuachana na hii sanaa ya muziki. Hili ni jambo moja adhimu kabisa, ni jambo kubwa, ni tukufu ambalo linapaswa kuigwa na kila mmoja katika wale ambao bado wameendelea kubakia katika hiyo tasnia.
Na miongoni mwa maneno yake, nikinukuu maneno yake, amesema kuwa anaomba vitu vyake vyote ama yale mambo alikuwa akiyafanya kwa awali yapo katika mitandao ya kijamii.
Ndio.
Uzuri bwana, bado ina vitu vya kwa mtandaoni vinahifadhi.
Ndio.
Ameomba vifutwe vitu vyake vyote, kama ni picha, kama ni zile nyimbo zake, kama yale aliyokuwa akiyafanya katika stage. Na hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa, kwa sababu pale mwanadamu ambapo atakapokufa basi anaacha athari, na athari ambayo tunatakiwa tuiache ni athari nzuri.
Ndio. Ndio.
Lakini tukiacha athari ambazo zitasimuliwa kwa ubaya, na kwa Allah tabaraka wa taala tutaadhibiwa vikali sana.
Na mimi katika kitu ambacho pia nimekisikia katika maneno yake ambacho kimenifurahisha, yani japokuwa alikuwa katika hiyo tasnia ya muziki, yani alikuwa ni mwimbaji, lakini mazingira yale ya nyumbani kwake hiyo habari ilikuwa haipo.
Naam.
Yani watoto wake amewalea katika mazingira ya dini.
Mashaallah.
Hili jambo limenishangaza ambapo na miongoni mambo ambayo ameyazungumza anasema katika vitu ambavyo vimempelekea kuachana na muziki, Ushawishi umetoka nani kwa mtoto wake pia, sababu mtoto wake kamsomesha dini na nyumbani kwake mazingira yake anaenda kidini.
Kustua. Ndio.
Sasa anaporudi likizo, mtoto wake anaswali swala tano, alafu mama yake anaswali, mama unaswali unani hauswali, mimi naswali, alafu unaimba mziki, mziki ni haramu.
Mashallah.
Kwa hiyo hili likawa pia linamuumiza. Kwa hiyo hii nimefurahi sana kwa kuwa imekuwa ni chachu ya yeye kudani kupata hamasa zaidi kutoka kwa mtoto wake.
Na tunajifunza pia, ni moja kati ya tukio ambalo la kujifunza sana, kwa sababu ndio maana tunaambiwa tuwapeleke watoto madrasa, wasome dini yao.
Na ndio.
Miongoni mwa athari za kuwapeleka watoto madrasa imeonekana hapo. Na nadhani watazamaji wa Fadhakkir TV mmepata kuona kisa hiki cha huyu dada ambaye ameacha tasnia hii, na miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea ni mtoto wake kuisoma dini na kumtambua Mola wake, na amewezesha mama yake na yeye kuzidi akakumbushwa kumtambua Mola wake na akaacha tabia hizo ama matukio hayo. Kwa hiyo tunapaswa tuwapeleke watoto madrasa, ni inasaidia sana katika yale mambo matatu ambayo mwanadamu atakapoenda kaburini ataulizwa. Ni miongoni mwa mambo hayo ni mtoto mwema ambaye atakayemwombea dua mzazi wake.
Wake ndio. Na pia katika mambo ambayo nimejifunza kutoka kwake ni pale ambapo amesema kwamba alikuwa anaomba dua, yani anaomba dua Mwenyezi Mungu amjalie apate mume ambaye atakuja kumtoa. Yani hii pia inatufunza sisi tukiwa katika jambo fulani, basi tuwe tunaomba sana dua kwa Mwenyezi Mungu ili atutoe katika matatizo ambayo tuko nayo.
Mashallah.
Kwa hiyo yeye dua yake alipoomba kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu ampatie mume aliyekuwa mwenye dini mzuri, mwenye msimamo mzuri wa dini, Mwenyezi Mungu alimkubalia dua yake.
Mashallah.
Lakini katika kumkubalia kwake ni katika njia ya ajabu pia, kwa sababu anasema mwanaume ambaye alimpata pia naye Mwenyezi Mungu katika kumkubalia ile dua yake, yule mwanaume pia alipitia katika muziki. Yaani aliingia katika ile chama chake cha muziki na yeye akawa kama ni msanii. Hii ikawa vyepesi kumfikia yeye ili kuweza kuzungumza masuala ya ndoa.
Kwa hiyo pia tunajifunza katika kisa hiki pia kwamba Mwenyezi Mungu pale aliposema ad'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu, na hakika majibu yamepatikana baada ya kumuomba Allahu tabaraka wa taala.
Astajibu lakum, nitawajibu. Kwa hiyo ushawishi sasa ukawa sasa uko sehemu mbili, kutoka kwa mtoto wake, lakini pia kutoka kwa mume.
Masha.
Kwa hiyo hivi vyote vikampelekea kupata wepesi wa kuweza kuachana na lile jambo, na kwa sababu mwenyewe alikuwa tayari na ile hamu ya kuweza kuachana na ile jambo tokea muda mrefu, na akawa anamuomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kweli kamkubalia ile dua yake. Na tumeona mambo ambayo tumejifunza katika maelezo yake. Sasa wewe una maoni gani katika mazungumzo yake ambaye ameyazungumza kuhusiana na ushauri aliotoa kwamba video zake ziondolewe mtandaoni, watu wasiendelee kuzirusha zile video zake ili isije kuwa ni sababu ya yeye kuendelea kupata madhambi aliyokuwa amerejea kwa Mwenyezi Mungu?
Mimi niendelee kwanza kumpongeza zaidi kwa hatua ambayo amefikia, na maoni yangu zaidi kwa wale ambao wanaomdhihaki kwa maneno machafu, labda anatafuta trending, labda yeye anataka video zake za nyuma zitazamwe zaidi.
Ndio.
Watu wengi wanadhana hiyo, na wengine wamekuwa wakitoa maneno sana katika mitandao kwamba wote ni wale wale bwana, huyo naye atarudi mjini kama mwenzie.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nadhani nikasema dada yetu huyu amerudi kidhati ya moyo wake, amekubali. Nadhani wewe mwenyewe unamuona hata katika mavazi yake, mashallah, amebadilika. Hivyo wale ambao wasanii wenzie mnapaswa kuiga, huu ni mfano wa kuiga kwa mwenzenu. Ameamua rasmi kumrudia Mola wake. Kwa nini wewe usirudi kwa Allah tabaraka wa taala? Nikusihi tu rudi kwa Allah tabaraka wa taala, kwani kuna ujira uliokuwa mkubwa sana.
Naam, wale ambao wanamdhihaki kwamba atarejea, hawa waachane mara moja na hii tabia, kwa sababu Yeye ameamua kurejea, lakini moja kwa moja tunaona katika maelezo yake kwamba huyu alikuwa na hii nia ya kurejea tu muda mrefu sana, sio kwamba amekurupuka tu mara moja papo alafu akaacha.
Ndio.
Ilikuwa ni ya muda mrefu, na tunasikia katika maelezo kwamba alikuwa kila siku anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kumuondoa katika hii fani. Kwa hiyo japo kuwa alikuwa katika huo mziki, lakini alikuwa inamuumiza kwa nini anaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo ndio maana hata katika malezi yale aliyoyafanya kwa watoto wake hakufanya malezi ya kimziki, kwa sababu watu ambao tayari wapo wameiva sana, kwa saa nyingine hata malezi ya watoto wao wanawalea ya kimziki, lakini yeye inaonyesha kabisa nia yake ilikuwa ni ya kurejea, ila tu mambo fulani ambayo yalikuwa ya kidunia imemtawala sana na nini ndio iliyosababisha kuwepo kule.
Ndio.
Kwa hiyo watoto wake akaamua kuwalea mazingira ya dini ili iwe sababu ya yeye kuweza kurejea kwa wepesi. Kwa hiyo hili pia tumeliona, na ushauri kwa wale ambao wanamdhihaki waache tabia hii na waendelee kumwombea dua, lakini pia waige mwenendo ambao ameufuata, zile njia ambazo amezipitia katika kubadilika na kumrejea muumba wake, basi pia tujitahidi kuzifuata njia hizi. Naam, ndugu yangu.
Shukrani.
Naam, katika habari za mtandaoni hizo tano za mtandaoni, mkuu wa wilaya ya Ludewa Njombe huko Victoria Mwamvinza kwa kushirikiana na wafanyakazi wa ofisi ya DC Ludewa wameamua kujinyima kwa kutolipana posho kwa miezi 4 ili kuzitumia posho hizo kufanya ujenzi na ukarabati wa ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo ilijengwa mwaka 1974 na majengo mabovu yaliyokuwa kama magofu yamekuwa yakitumika kwa kipindi chote hicho hadi Aprili 2024 bila kufanyiwa ukarabati. Naam, hii habari ya huyo ya huko Ludewa, mkuu wa wilaya ya Ludewa akishirikiana na wafanyakazi wa ofisi ya DC kule Ludewa wameamua kujinyima zile posho zao, maanake wasilipane posho ili zile posho zitumike katika kufanya ukarabati wa hizo ofisi.
Ndio.
Unasemaje kuhusiana na ambayo imetokea huko Ludewa Njombe?
Hii ni habari ambayo ni nzuri sana, na kipindi naisoma hii habari nikasema aisee, mama anaupiga mwingi, kwa sababu miongoni mwa wafanyakazi wake wanafanya kazi iliyokuwa nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Si rahisi sana kumwona kiongozi wa namna hii ambaye anajitoa kwa ajili ya jamii, kwamba yeye asipate chochote, lakini lile jambo husika ama ile changamoto iweze kutatuliwa.
Ndio.
Ni mmoja kati ya tukio nadhani niliona kwa Mheshimiwa hayati Dr.
Magufuli.
John Paul Magufuli, yeye alijipunguzia ile ada yake ya kulipwa, akashusha kidogo kwa ajili ya wananchi.
Naam. Ndio. Naam, na huyu mheshimiwa pia akaamua kuchukua ile njia ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Kapita, vijana wanasema kapita humo humo.
Ndio. Naam.
Ni jambo zuri, wanaopiga mwingi kweli kweli, na ni waombe sana wafanyakazi wa kiserikali pia kuiga mfano huu, kwani itasaidia na ni chachu kubwa ya maendeleo katika jamii, na kama unavyoona jambo hili litafanya kuonekana kwa viongozi wetu ama mkoa husika, mambo yakawa vyema kabisa.
Ndio. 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 Yeah. Naam, hili linapelekea katika kuhamasisha pia na baadhi ya viongozi wengine katika wilaya mbalimbali na mikoa mbalimbali ili waweze kujitoa katika kutekeleza mipango ambayo inaweza kuleta maendeleo katika miji yao. Hii pia ni hamasa kwa wale ambao katika maeneo yao zipo ama kuna baadhi ya majambo ambayo wakiyafanya yanaweza kuleta maendeleo, lakini utakuta kuna maeneo hayo yako chini kimaendeleo. Sasa huu ni mfano wa kuigwa kwa huyu Mheshimiwa Victoria Mwamvinza wa kule Ludewa. Naam. Baada ya kumaliza na hiyo habari ya huko Ludewa, habari miongoni mwa habari ambazo zimetufikia leo hii, uongozi wa Fadhakir Foundation unawatangazia waumini wa dini ya Kiislamu kuchangia Masjidi Ar-Rahman iliyopo mkoa wa Morogoro, kata ya Malolo. Mnaomba kuchangia palipobakia. Hii habari imetoka katika uongozi wa Fadhakir Foundation kwamba tumeona kuna msikiti ambao unaendelea kujengwa kule Malolo katika mkoa wa Morogoro. Hii ni kata ya Malolo kule Morogoro. Sasa katika hatua ambayo imefikia pazuri sana. Sasa uongozi wa Fadhakiri umezidi kuwaomba waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kuchangia ule msikiti.
Mashallah, mashallah.
Na hii habari naona wewe umeipata hii habari?
Ai, habari nimeipata na I say mashallah, nimefurahi sana, nimefarijika kwa hatua ambayo waliofikia Fadhakir Foundation.
Naam.
Ni hatua kubwa ya sehemu ile, uhaba wa msikiti katika eneo lile utakuwa umeisha.
Ndio.
Ni wasihi tu watu waendelee kuchangia
Ndio.
ujenzi wa Masjidi Rahmani, kwani Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameshatoa ahadi kwa wale ambao wenye kutoa.
Ndio.
Ametoa ahadi nyingi sana kwa yule mwenye kutoa, basi Mwenyezi Mungu humzidishia maradufu.
Ndio.
Hivyo ni wasihi waendelee kutoa, kwani kile kidogo chao ambacho watakachotoa Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yaliyokuwa makubwa sana.
Naam, huu uongozi wa Fadhakiri wamejitahidi katika kutekeleza yale ambayo waumini wanakuwa wanachangia kuhusiana na huu msikiti. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona kuwa kwamba haitowezekana kujengwa huu msikiti ama kufanya finishing, hawafiki kokote, lakini mpaka sasa tumeona madirisha yamewekwa, yamepatikana na waumini wamejitahidi kuendelea kuchangia, milango imepatikana, lakini pia umeme.
Hawafiki kokote. Patikana.
Kwa hiyo tumeona kwamba mpaka wamefikia katika hatua ya kuweka umeme, maanake hatua zinaendelea kuboreshwa zaidi, na hii ni juhudi ya waumini. Sasa tunaona mpaka kufikia hatua hii kulitoka huko mbali kabisa, eneo lilikuwa ni eneo ambalo linafugwa nguruwe.
Subhanallah.
Baada ya hapo Fadhakir Foundation ikapambana kupata lile eneo mpaka limeanza ile foundation imejengwa mpaka kufikia hatua ya leo. Na hizi zote juhudi hizi sio kwamba Fadhakiri wao ndio wanatoa, isipokuwa wao wanahamasisha waumini, watu mbalimbali, wadau mbalimbali ndio wanatoa na ni michango yao na kuweza kufanikisha haya yote mpaka kufikia hatua hii ya leo. Kwa hiyo kwa juhudi ambayo waumini mmeifanya, kuanzia tumeanza kule chini kabisa mpaka kufikia hatua hii ya leo, basi Mwenyezi Mungu awalipe kheri kubwa sana, kheri nyingi, lakini tuendelee kuchangia pale ambapo pamebakia ili tuweze kukamilisha ujenzi huu wa msikiti, na Mwenyezi Mungu atawalipa ujira mkubwa kabisa.
Katika juhudi miongoni mwa juhudi ambazo zimefanyika, hii naweza nikasema ni moja kati ya, tukiangalia nyuma hapo kulikuwa na vita vya Badri.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi hakuna vita vya Badri.
Sawa.
Sasa vita iliyokuwepo hapa ni kupambana na nafsi zetu juu ya kutoa, kusogeza mbele Uislamu.
Ndio.
Wewe ambaye unaitazama klipu hii, kama unajijua, hata kama una uwezo mdogo, basi changia hiyo 50, iwe 200, iwe nini, ili mradi pale ambapo palipobakia tukamilishe na kumalizia.
Na uzuri wa Fadhakir ni kwamba hatua zote ambazo zinapitiwa katika kuendesha huu ujenzi, wanaonyesha ni hatua hii, tupo katika hatua hii, na watu wanaona kile walichokitoa kinaweza kufanya kazi yake kama ilivyotakiwa, kwa sababu kuna watu sasa hivi ni matapeli, wanakuwa Wanaweza wanaomba michango nini, lakini kumbe wanafanyia mambo yao mengine na huku wakiwaambia kwamba kile ambacho mmechangia tumeshakifanya.
Ndio sahihi.
Lakini Fadhakir Foundation inawaonyesha hatua moja baada ya nyingine mpaka kufikia hatua hii ya leo.
Foundation hatua moja.
Na
Na kuna watu huwa wanauliza sana katika comment, tunaangalia pesa tunatuma wapi? Wale ambao wana changamoto ya kujua pesa zinatumwa wapi, kuna namba hapo chini ya video imeandikwa hapo na jina linatokea Fadhakir TV. Yaani usitume pesa kwa namba sio inaitwa fulani fulani, hapana, ni Fadhakir TV.
TV.
Ukituma hapo mchango utafika na utafika eneo husika.
Naam, ndugu mpendwa mtazamaji wa Fadhakir TV, nikutakie utazamaji mwema wa Fadhakir TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Saidi Hassan wa Fadhakir TV, nikiwa na ndugu yangu hapa Omar Shehoza, lakini pia nyuma ya kamera ni ndugu yetu Adinani mwana wa Abduli. Usisahau kusubscribe channel ya Fadhakir TV, kucomment, kushare pamoja na kulike.